Vilabu, waamuzi na ofisi yetu, ofisi za wilaya, ofisi za mkoa, ofisi kuu, yani taifa. Ndio tunaoharibu. Asikudanganye mtu. Matokeo anapanga nani na nani? Matokeo anapanga nani na nani? Pembe anatoa nani? Au siku hizi inaitwa nini bwana? Nilipokuwa mie kocha anaambiwa jamaa kapigwa mapembe. Drip anapiga nani? Si waamuzi? Au siku hizi inaitwa nini bwana? Shemegi bado inaitwa drip. Tunafahamiana? Kwa hivyo sisi ndo tunaoharibu mpira. Hakuna mtu mwingine. Sisi ndo tunaoharibu mpira. Leo klabu inafika pahali unamuona sa mtu kuwa goli haliingii, lakini beki analitia yeye goli. Basi tukae tu tutizame. Waheshimiwa, nasema tena, iwe timu ya uraiani, iwe timu ya tajiri, iwe timu ya kikosi, wote mimi tapiga panga. Iwe ya shamba, iwe ya mjini, iwe ya Pemba. Nasema tena, match fixing kwangu mimi hiyo haitotokea. Bwana, tena kanuni naitaka sasa, inasema vipi kwa mwamuzi na kwa timu zitakazofanya jambo hilo. Kama kufukuza kwenye ligi, fukuza hapo hapo. Tusileteane mambo ya kipuuzi. Si mmesema mimi mtu wa mpira, au sio? Mimi bwana sisemi, lakini nataka niseme kwa Tanzania hii sifikiri kama kuna mtu ana PhD ya mambo ya michezo. Ziko PhD nyingine lakini sio kwenye mambo ya michezo. Sasa unipe shughuli hiyo alafu na bwana wewe, mimi siendi hivyo. Nasema kabisa sina asili ya utajiri. Nikiwa na shida nitakwambia leo bwana nina shida bwana. Shemeji, nyumbani leo hakuna kitu. Lakini haitokuwa sababu kau kwa sababu una duka lako la tambi uniletee mie milioni 1 ukapate wewe unachokitaka. Hiyo hatutakwenda hivyo. Sina asili ya utajiri na sitokufa nao utajiri wangu. Lakini mpira uende, mpira kweli unyanyuke. Sisi ndo tunaoharibu, hakuna mtu mwingine. Sisi wenyewe ndo tunaoharibu mpira. Kwa vyombo vya habari mko hapa, naomba nitoe salamu pia. Tutakapofungua dirisha la uhamisho, dirisha la usajili, viongozi wetu wote, wawakilishi, wabunge, mawaziri, kama kuna mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, mheshimiwa makamu wa pili wa rais, mheshimiwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kama mna timu zenu, tunaomba twende kwa mujibu wa ratiba yetu. Sitokuja kufungua dirisha kwa sababu ya mheshimiwa fulani. Ndio maana anasema miezi mitatu pengine haifiki kweli kwa hii shughuli ninayokwenda nayo. Hii ndio shughuli yangu. Miezi mitatu pengine haitofika kweli, lakini nasema hapa wabunge, wawakilishi, mawaziri, makomodoo, makamanda, alimradi tajiri na alimradi kila mmoja wake, tuendane na dirisha letu. Bwana, tutatoa miezi mingapi mingapi? Mwezi mmoja kwa kila jambo. Tuna mwezi mmoja wa uhamisho, mwezi mmoja wa usajili. Zote tunakwenda pamoja. Ilikuwa pale mwanzo, ilikuwa zile wiki mwanzo tulisema basi tena. Okay, kwa hiyo zote tutakwenda pamoja. Tumefahamiana jamani? Sasa hivi dunia iko kiganjani. Una mchezaji unamtaka kutoka Brazil utaletewa, una mchezaji kutoka Nigeria utaletewa, anaotoka kule kwetu Singida atakuja, anaotoka Mbeya atakuja, alimradi tufanye mwezi mmoja huu, shughuli imekwisha. Msimuonee Lule. Tumefahamiana? Lule yupo hapa au hayupo leo? Mzee wa mtandao. Nilikuwa nataka nimwambie hapa hapa. Nikisikia akafungua dirisha ataondoka yeye na dirisha lake. Tuko pamoja mheshimiwa? Naisema kinywa kipana. Kura 16 ndo zinanipa jeuri.
Si nimechaguliwa kihalali au vipi? Kura 16 ndo zinanipa jeuri hii. Tufate katiba yetu, tufate kanuni yetu. Naomba sana tuache kufanya kazi kwa mazoea. Sichimbe mkwara, nasema ukweli. Tukienda kwa katiba na kanuni zetu, hii shughuli itakuwa nyepesi sana. Wanalolitaka waheshimiwa katika futuboli hili, nataka niseme ukweli kabisa, kurejesha imani. Naamini Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naamini hivyo ndo anavyotaka kuona Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wao wote wanaofuatia chini. Kitu kimoja tu, turejeshe imani ya futuboli. Sisi viongozi tufanye kazi zetu sawa sawa, tuwe kweli waaminifu, tufanye kazi kwa uadilifu. Sponsor watakuja, sponsor atakuja, lakini leo akiwa anajua kuwa baada ya muda mtu anakwenda kufungana 35 kwa 30 kwa 2, mwingine sijui anapata 25 kwa jamani jamani. Alafu tunafanya mambo ya kitoto. Nasema tena, tunafanya mambo kitoto. Mechi ya mwanzo timu hizi hizi zilidraw bila bila. Timu hizi hizi mmoja alishinda 1-0 au mmoja alishinda 2-0. Mzunguko wa pili unakuja mtu anafungwa 17. Anafungwa hapo tena, maana vijana hiyo haitaki tochi. Au uongo jamani? Hiyo nataka tochi. Kwa mimi mwenye akili zangu hapo sitaki maneno. Narudia tena, hapo sitaki maneno. Kwa hiyo bwana, naomba nisitoe hapa tamko kabisa. Mnataka kuanza kupanga matokeo, pangeni mzunguko wa kwanza. Mkifungana mzunguko wa kwanza 35 kwa bila, mtajua kweli mnaweza. Mzunguko wa pili nije nipate 90 kwa bila, hapo nitawasamehe. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo wazee wa mipango, safari hii kapangeni vizuri bwana. Nasema kabisa wazee wa mipango. Na wale waliokuwa wanasema kwa bwana Selemani tusimchague, ndio sasa hivi utasema kwa nini tulisema tusimchague. Lakini narudia tena, mimi nimekuja, narudia pale pale, kwa maslahi na maendeleo ya futuboli la nchi hii. Tuondoe hizi dhiki mlizonazo. Kwa nini leo tunajiona tumefika mbali sana? Tushukuru. Mimi nataka niwashukuru viongozi wote waliopita kama nilivyotaja, tangu Zanzibar Football Board, IFOZA, ZFA, ZFF, wote waliopita wametuwekea misingi kwa tunapo pahali sasa pa kuanzia. Niko naye hapa kakaangu Omar Awad, niko naye kakaangu Hashim Salum. Tulihangaika huko nyuma kutafuta sponsorship. Ilikuja Zantel, si ndio bwana? Sijui ikaja ya ile meli, sijui meli gani. Tumefahamiana bwana. Wakaja Grand Malt hapa. Lakini leo serikali ya nchi nzima imesema inatuchukulia dhamana. Serikali ya awamu ya 8 imetuchukulia dhamana kwa Zanzibar People's Bank. Alafu bado tunakaa tunafanya jamani. Tatizo letu tunasema tena, wakati mwingine hatufikiri mbali. Hatujitukanishi sisi, tunamtukanisha rais wa nchi. Yeye ndo alituchukulia dhamana tupate hii sponsorship. Lakini wewe wakati ule unasahau, unachokumbuka wewe tumbo lako la nyumbani kwako na nyumba ndogo. Upuuzi kabisa tunafanya. Samahani kama natumia neno upuuzi na kutukaneni, naomba radhi, nisameheni sana. Lakini inauma. Inauma jamani, na inakereketa kumtukana rais wa nchi. Wewe ukitukana wewe unajisikiaje? Lakini tunamtukanisha rais wa nchi jamani. Yeye ndo alituchukulia dhamana hii na makamu wake, makamu wa pili wa rais. Yes, ndo aliongoza harambee. Au mmesahau jamani?
Yeye ndo aliongoza harambee ili tupate hili. Leo yote hayo tunayasahau kwa sababu tu ya mapenzi na mahaba ambayo hayana maana. Naomba sana waheshimiwa viongozi wa vilabu, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, tunapofanya mambo yetu tutizame kwa upana wake. Tutizame kwa upana wake, tusiishie kwenye maslahi yetu sisi binafsi. Ataitwa waziri mwenye dhamana ya michezo, anakwenda kuulizwa maswali na wawakilishi. Lolote lile waziri wa michezo nalomkuta atarudi kwa rais na katibu wa ZFF. Huku naulizwa swali hili na hili na hili, nijibu vipi? Tunamweka kiti moto bure. Nakuombeni sana jamani, nakuombeni sana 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 sana.